Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari. Taasisi ya Tulia Trust leo ilialikwa kwenye kata ya Mbalizi Road inayoongozwa na diwani wa Chama cha Mapinduzi CCM Adam Simbaya. Akiongea na wakazi wa kata hiyo, naibu spika Daktari Tulia Ackson ambaye pia ni mkurugenzi wa taasisi ya Tulia Trust ameahidi kukarabati madarasa ya shule ya msingi ya Mapinduzi yatakayogharimu zaidi ya shilingi milioni 4. Pamoja na hayo, naibu spika kupitia taasisi yake imetoa mifuko ya saruji. Pia Daktari Tulia Ackson aliwaasa kamati ya shule hiyo kutumia pesa hizo kwa uangalifu. Kwa undani wa taarifa hii, ungana nasi kupitia HAROUB TV Online.
Mbalizi Road safi! Mapinduzi hoye! Sasa ndugu zangu, viongozi wa shule na viongozi wa kata wao waliona vyema kuanza na ukuta wa shule, kwamba shule iwe katika mazingira ya utulivu kwa namna hiyo, yani kwamba watu wasio wanakatiza katiza hapa. Mimi nina uhakika walikuwa na sababu nzuri kabisa, lakini ndugu yenu nilipokuja leo, nilipoyaona yale madarasa na kusomewa idadi ya wanafunzi waliopo shule hii, mimi niwaombe mchango wangu wa leo nitakaoutaja uelekee kwenye darasa mojawapo, uelekee kwenye darasa. Wakati wadau wengine wakiendelea kumalizia ukuta, mimi nataka watoto wakae vizuri wakati ukuta ukiendelea kujengwa. Kwa hivyo niseme kabisa kwa heshima na taadhima kwa uongozi wa shule, lakini pia uongozi wa kata walioona ni bora kuwaweka wanafunzi katika mazingira ambayo watu hawapitipiti na vitu vya shule havipotei. Mimi naomba mchango wa Tulia Trust utakaotolewa leo uelekee moja kwa moja kwenye darasa, na naamini wakati mwingine nitakapokuja nitalikuta hilo darasa limekamilika na nitaonyeshwa ni hili hapa. Naamini hivi kwa sababu kwa mahesabu yaliyopigwa hapa, ukarabati wa darasa moja wastani wake ni 4,260,500. Sasa sisi leo tulikuwa tumejipanga tofauti na kukarabati darasa moja, lakini baada ya kuona madarasa namna yalivyo, sisi kama Tulia Trust tutakarabati darasa moja. Sasa kwa sababu tutatoa fedha kamili kwa ajili ya kukamilisha darasa moja, leo hapa tutatoka tumeacha simenti, vifaa vingine vinavyohitajika pia viko tayari ninyi mtakapokuwa tayari. Kama mnaanza ujenzi kesho, mtu wa kwenu hapa, uongozi wa kata, uongozi wa shule ataenda ofisini na mtu wetu akapewe hivyo vifaa dukani, kazi ije ianze hapo. Kwa hiyo sisi kwa ujumla wetu, pamoja na hiyo mifuko 100 ya simenti tutakayokabidhi hapo, tutakuwa tumechangia ukarabati wa darasa moja kwa gharama ya shilingi 4,260,500.
Wako watu hata ufanyaje watakubeza ndani ya chama chako. Naombeni sana watendaji wa chama, sisi ndio tunayeanzisha migogoro mikubwa, tunashindwa kupata viongozi bora kwa mambo yetu binafsi ya kupewa 200 200 za kula. Hii watendaji mnatusumbua sana. Dada Tulia anavyojituma kila kanda, lazima muogope Mungu. Msikae kwa unafiki, lazima muogope Mungu kwamba mjue kwamba Tulia anafanya kazi. Mimi nimekuja kikazi huku, mzee ana vituo, tuna bekari ya Azania, lakini baada ya kumuona Tulia toka yuko Zongo, tukampigia simu, niko na Mheshimiwa Mrugu, akasema akampigia dada, vipi? Safi, tukote kwenye gari. Nikasema dada anapiga kazi, nitaacha siku yangu moja kwa ajili ya kufanya naye kazi. Ndugu zangu watu wa Mbeya, bahati hii tungeipata sisi Mikumi, Tulia tungekuwa tunambeba kama mtoto mdogo. Kwa hiyo mtambue kabisa Tulia anavyoondoka, basi nyinyi kwenu mtapata maumivu. Nafasi ya Tulia sisi tunaijua. Sisi ndo tuko jumuiya umoja wa vijana, sisi tunajua. Mnakumbuka kwenye katiba tulimtabiria Mama Samia Suluhu, kama mna kumbukumbu hiyo. Alitabiriwa na jumuiya umoja wa vijana wakati huo Makonda ndo tukopo naye pale. Alipomtabiri leo hii yuko wapi? Mnatetemeka mkimuona. Sasa mjue Tulia anakuja spidi kuja kufanya kazi. Dada Tulia, Mimi sina maneno mengi sana ya kuzungumza. Neno langu ni moja tu, kwamba watu wa Mbeya watambue mtu aliyokuwa naye ni makini sana, waondoe majungu, waondoe fitna. Neno langu la pili, kutoa rai kwa viongozi wa chama, haswa makatibu. Kaeni chini muangalie kukitetea chama chetu ili kiweze kusonga mbele ndani ya mkoa wa Mbeya. Leo tukija hapa wote tuongee nyimbo moja, sio huyu aongee hili, huyu aongee hili. Tufanyeni leo, tusimame na huyu tufanye kazi kwa pamoja, kesho tusimame na huyu tufanye kazi kwa pamoja. Tumwaleteni makatibu kwa ajili ya kutufanyia kazi zetu, nyinyi kama watendaji wa vijiji, kama wakurugenzi wa halmashauri. Kwa hiyo mkifika hapa fanyeni kazi ambazo mmeagizwa.
Nimefurahi kufika pahala hapa kwa sababu lile timbwili lililotokea tarehe 19 lilitokea katika kata yangu ya Nsalaga baada ya kuunga mkono mzalendo na zawadi tuliopewa Mbeya, naibu spika Tulia Ackson, namna ya uzalendo na namna anavyojitolea kama mdau wa maendeleo, ni kiu ambayo tulikuwa nayo muda mrefu. Baada ya kukubaliana na kuunga mkono, ndugu zangu, maendeleo ni mapambano. Wenzetu walikasirika sana, walikasirika kwa sababu tunapokea maendeleo yanayoletwa na naibu spika. Wakaamua kuwafukuza wenzangu watatu na kunipa mimi onyo kali. Mimi sikukubaliana na lile onyo, sikukubaliana na kufukuzwa na wenzangu, nikaandika barua ya kujiuzuru kwa sababu ya maendeleo na kuunga mkono. Tulipokuwa kwenye mkutano pale Ruanda Nzovwe pamoja na Mheshimiwa Makamu wa Rais, nilitangaza rasmi kuomba Chama cha Mapinduzi kinipokee, maanake ni chama kinachopenda maendeleo. Na kwa sababu hiyo tuko na wenzangu kumuunga mkono na kumtia moyo na kuendelea kuomba wananchi wa Mbeya. Watu kama hawa wanazaliwa mara moja tu, ni wachache. Wengi wanapenda vyeo lakini kwa ajili ya biashara zao. Tuachane nao hawa.
Dokta wamekwambia mambo mengi sana. Sisi madiwani wapenda maendeleo wanne tutajenga geti hili. Ndugu zangu, tunataka tufanye maendeleo kwa vitendo. Maendeleo, kuna sehemu moja niwaambie, huyu dokta hata akiugua mafua akitaka kwenda kutibiwa Marekani ana uwezo kwenda. Sembuse nyie mko hapa. Lakini hiki anachokifanya dokta ni kazi ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Ni wakati wa nyie kujiuliza, mnaowachagua ni sahihi kwa maendeleo yenu? Ni jambo la msingi sana kujiuliza. Sio kipindi cha kulalamika. Tunakaribia uchaguzi, msije mkajilaumu kwa machaguo yenu. Angalia mtu mnayemchagua wa maendeleo. Hii shule imekaa bila fensi muda gani? Kwa nini msimuone Adamu anafanya kazi? Dr. Tulia kuja hapa msifikie ameota. Kuna watu wameenda kwa Dr. Tulia, wameandika, wamemwelekeza, ndio maana yuko hapa. Lakini dokta mnajua ni mtu wa Mbeya. Lakini tumekuwa na viongozi wangapi wa Mbeya hawaji? Wangapi tunao? Tusiwataje kwa majina, lakini ni wangapi mmewachagua wajaja? Lazima tu tunajiuliza mambo ya msingi. Watasema mambo mengi, wamehongwa na CCM, wamefanya nini? Lakini nyie ndio mwe mashahidi. Tumekuja kuleta maendeleo. Tumekuja kuleta maendeleo. Hii shule itakaliwa na CCM, itakaliwa na Chadema na wote. Hii shule haleti maendeleo Dr. Tulia kwa sababu yeye ni wa Chama cha Mapinduzi. Hii shule ni ya wote. Anawiwa maendeleo kwenye mkoa wake. Tuko nyuma. Tunahangaikia primary, wenzetu wanahangaikia sekondari. Tunataka tukimbizane na dokta.